Nafasi ya kuzungumza na Malaika. By the way, kapendeza sana siku hii ya leo. Malaika, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi, umependeza.
Asante.
Imekosti bei gani?
12,800,000.
DC, wewe ni Malaika?
Kwa hiyo DC sasa hivi tunakwenda kama msemaji wa Malaika.
Ni meneja. Naongea kama meneja wa Malaika.
Meneja yake sasa hivi.
Yes, 12,800,000 dress code.
Ya leo tu.
Kwa sababu ameagiza.
Malaika ni ya kweli.
Usiseme bei, usiseme nilikukataza.
Malaika ni ya kweli hayo? Ni ya kweli? Haya, Malaika ni ya kweli.
Nilimkataza.
Mi ni ambassador wa Raquel House of Stylish. So, yeah.
Bei zake mnazijua.
Hongera sana, umependeza.
Unaizungumziaje kwanza siku hii ya leo?
Oh, naizungumzia kwa furaha.
Okay.
Yeah.
Umejisikiaje kuwepo kwenye tuzo na wewe kuja kuangalia?
Nimejisikia vizuri sana. Yeah.
Nani ambaye leo ungetamani achukue tuzo ya msanii bora wa kiume?
Wasanii wote wanaoshiriki.
Sio Harmonize.
Wasanii wote amekwambia. Mbona una kelele? Njia yetu ya Malaika.
Malaika, usiondoke kwanza.
Sio
Tuzungumze kidogo.
Maini.
Tuzungumze kidogo Malaika.
Mnataka kuongea nini?
Tunaongea vitu vingi. DC kwa
Tunataka tumuulize swali.
Muda hatuna.
Okay, sawa, DC. Juzi kati DC amefanya interview na akazungumza vitu vingi sana kuhusiana na wewe Malaika. Labda kwa sababu leo wewe uko ututhibitishie yale ambayo pia Mwijaku ameyazungumza. Kitu ambacho kimetrend ni kuhusiana na wanavyodai kwamba wewe uendi haja Mwijaku kwa mujibu wa maelezo yake.
Kaka yake Harmonize.
Hebu tuambie.
Mimi na Mwijaku ni mtu na kaka yake. Huyu ni kaka yangu ambaye tunataniana sana. Mi nilikuwa najua tu ni utani.
Okay.
Yeah.
Na kwanza aendi. Kwa Mungu alivyokujalia hivyo unaendaje?
Mwijaku umejuaje?
Bana Mwijaku, si nimekwambia tukitoka tukafanya interview.
Najua sasa mimi sina. Tukitoka tutaongea jamani.
Tukitoka tutaongea.
Kumalizia la mwisho, Zuchu amekuchana ndani kuwa utasema mazuri yake siku akifa.
Na nimeanza kusema pale pale.
Okay.
Nimeanza kusema pale pale.
Umekuwa mpole sana pale ndani.
Sasa shabiki yake mimi tubisheni.
Chams final tayari ameshafika hapa kwenye red carpet. By the way, Abi, you looking so amazing. Umependeza sana.
Thank you.
Jamani, hebu mzungumze jamani kwanza Abi.
Oya, gauni hilo jamani, msikanyage hilo gauni.
Msikanyage kidogo. Abi umependeza sana.
Abi,
Asante.
Nani amekuvalisha?
Oh, this was done by J'adore. Yeah, J'adore. I don't know what else to say. Hey, I don't sipendagi kutaja mabei, so I don't want to say, yeah. But it was worth it, yeah.
Okay. Okay, hii ni mara yako ya kwanza kwenye TMA, sio eh? How do you feel kuwepo leo tu hapa?
I feel good, niko excited. So unajua tulikuwa tunaona sana, categories zikiwa zinakuwa announced moja moja, ile anticipation. So finally siku imefika. So yeah, niko excited. Pia ni mmoja wa wasanii ambao watakuwa wana perform. Kwa hiyo ukitoa pia tuzo niko excited ku perform. So yeah.
Okay. Sawa, umejiandaaje kwa ajili ya performance?
Nimejiandaa vizuri tu.
Okay.
So I'm excited. Yeah, watu tu they stay tuned. There's a lot of artists ambao watakuwa wana perform, sio mimi tu. So I think lineup nzima ya TMA itakuwa ni nzuri sana.
utaperform live ama itakuwa ni labda pengine labda CD backup?
Yeah, nitakuwa na perform live. Mimi napendaga sana kuperform live kwa sababu unajua muziki tukirecord studio alafu tunatoa, watu wanaisikiliza kila siku. Unajua wanasikiliza sijui Spotify, wanaangalia kwenye Instagram. Kwa hiyo wakija kukuona live wanataka ku experience live kweli. Kwa sababu ukiimba tu na playback si wangekusikiliza tu nyumbani kwa wanavyokusikiliza kila siku. So I'm going to be singing live, pia nitakuwa napiga vyombo, ala za muziki live mbalimbali. So it's going to be exciting. Yeah.
Abi, natamani nifahamu kitu kimoja.
Utapiga pia?
Unaenda kuperform lakini pia kuna wakubwa ambao wamekutangulia na wao pia ni moja kati ya maperformer ambao watakuwepo siku hii ya leo. Umejipangaje? Kwa sababu tunataka tukuone Abi akiwa yuko juu, alafu wale wa zamani kama tuwapige hivi.
Sikupiga, I don't know. Me, I think everyone has their time. Ni watu ambao ni wakubwa kuliko mimi na wamenitangulia, lakini bado wanafanya vizuri sana. Bado I look up to them. So there's room pia bado there's me na najua kwamba kuna wengine pia watakuja. Kwa hiyo just it's good kwamba TMA wamempa kila mtu nafasi. Yeah, so it's going to be exciting. Yeah.
Unategemea leo kutoka na tuzo ngapi?
Tutaangalia, we will see guys. I don't know. Yani mimi nimekuja tu nimejileta mwenyewe na ala zangu za muziki nita perform, and kama Mungu amepanga mimi niondoke nazo itakuwa amepanga, kama hajapanga basi tutaendelea ku
Lakini kwenye jicho lako unajiona uko sehemu fulani. Unajiona kabisa kwamba leo bwana naweza nikaondoka tena tuzo moja.
Kwa kweli unajua huwezi kujua. Yani mimi sijui. Mimi nimejipanga tu, ni mtu ambaye kila siku nakabidhi maisha yangu na sanaa yangu na kila kitu changu kwenye mikono ya Bwana Yesu.
Lakini Abi, wewe ni moja kati ya wasanii ambaye pia umekuwa nominated kwenye tuzo kwenye vipengele tofauti tofauti vingi sana.
Kwa hiyo yeah.
Hii na unaionaje kwenye muziki wako?
I think I don't know. Unajua I think inaonyesha kwamba I'm a versatile artist.
Kwamba sikuwa nominated tu kwenye upande wa singer, I mean artist of the year, lakini pia performer of the year. So inaonyesha tu kwamba kama msanii una uwezo tofauti tofauti. So namshukuru Mungu and yeah, let's just see guys. I'm excited. Yeah.
Tuseme asante sana. Tuseme asante sana.
Niseme?
Sisi tuseme asante sana.
Oh, okay, yeah. Thank you guys. Asanteni pia na nyinyi. Thank you.
Okay. Sawa, Nandy, wakati mnafanya sound check tulikuona ulikuwa na Alikiba. Maybe tutarajie performance ya pamoja wewe na kati yako na Alikiba.
Yeah, sure. Tuna nyimbo yetu mpya inaitwa Bailando and tutaiperform.
Na pia umekuwa na consistency nzuri ya kuchukua tuzo. Mwaka jana I think ulichukua na mwaka huu tarajie mashabiki zako watachukua tuzo.
Tumuombe Mungu. Yeah, kila kitu kitakuwa sawa inshallah. Yoyote atakayeshinda ni mshindi. Na hata kama mtu ambao hawajashinda humu ndani au ambaye hatashinda pia ni mshindi.
Ni kitu gani ambacho unakipenda kwenye tuzo hizi ambazo zimekuja tena kwa mara nyingine?
Well, nimefurahi kwa kuwa na tuzo zetu Tanzania Music Awards. Na ukizingatia kama hivi wamekuja watu wa BET, that means kwamba tunazidi kuipeperusha Tanzania, kupeperusha bendera yetu kwa ukubwa zaidi. So whatever it is humu ndani tunafanya performance, watu wanaonyesha vipaji. That means tunazidi kukua. Kwa hiyo I think hicho ni kikubwa ambacho wametisha sana. Yeah.
Na pia what you feel kuona msanii wako Yammy pia yupo kwenye stage anatumbuiza leo kwenye tuzo, what you feel?
Najisikia vizuri kwa sababu ni ndio kwanza na mwaka anaingiza miaka miwili. Ukuaji wake umekuwa ni mzuri sana, anafanya vyema, namuombea apate tuzo cause anastahili na pia afanye performance nzuri. Nitajisikia vizuri sana ni make proud of.
Na pia in local anafanya vizuri kama unavyoona sasa hivi. Je, international mipango ipo vipi?
Kila kitu kina muda wake na mipango yake. So tuzidi kuombeana pia ili tuweze kufika.
Kuna matarajio yote ya album kwa Yammy?
Kila kitu tutasema.
Na vipi kuhusu mipango yako ya mwisho wa mwaka huu?
Mwisho wa mwaka huu mtaona vitu ni vingi, biashara, muziki ya.
Okay. Nandy, juzi kati ulipost kwenye Instagram na kitu ambacho tulikitarajia labda tungetegemea video ya ngoma yako ambayo ingetoka official, lakini pia mwisho wa siku like kama ulikuwa umekwaruzana na mfanyakazi wako, then video ikatoka ikaonekana kuna mfanyakazi mle ndani, watu wakasema ah, Nandy anapenda mambo ya kiki sijui na nini na nini. Hatujibu Nandy kidogo, dakika moja tu tafadhali. Hebu tuambie kuhusiana na hiyo scenario.
Kwanza sijawahi kukwaruzana na dada wangu wa nyumbani, mdogo wangu, hatujawahi. Na video na kila kitu ilikuwa iko planned. Yaani ni lazima ingekuwa hivyo.
Na vipi kwa upande wa kazi? Naona kama atapata umaarufu, je, kwa vipi kwa upande wa kazi?
Hana ushamba huo.
Kwa hiyo ilikuwa ni kiki ya kuachia nyimbo, si ndio?
Sio kiki. Kwani pale kuna kiki gani imeandikwa?
Inasemekana, tunasoma comment za mashabiki zenu.
No, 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 no. Niliandika sijategemea ulichokifanya.
Okay.
That means sijategemea alivyo perform kwenye video yangu.
Na ikitokea
But watu kwenye comment wameanza amefanya hivi, amefanya hivi. Si unajua wabongo.
Wakimtaka kama vile Vixen dada.
No, no. Sio video.
Pia tumeona ni
Bye bye.
Juzi kati ulipost kwenye Instagram na kitu ambacho tulikitarajia labda tungetegemea video ya ngoma yako ambayo ingetoka official, lakini pia mwisho wa siku like kama ulikuwa umekwaruzana na mfanyakazi wako, then video ikatoka ikaonekana kuna mfanyakazi mle ndani, watu wakasema ah, Nandy anapenda mambo ya kiki sijui na nini na nini. Hatujibu Nandy kidogo, dakika moja tu tafadhali. Hebu tuambie kuhusiana na hiyo scenario.
Kwanza sijawahi kukwaruzana na dada wangu wa nyumbani, mdogo wangu, hatujawahi. Na video na kila kitu ilikuwa iko planned. Yaani ni lazima ingekuwa hivyo.
Na vipi kwa upande wa kazi?
Yeah.
Naona kama atapata umaarufu, je, kwa vipi kwa upande wa kazi?
Hana ushamba huo.
Kwa hiyo ilikuwa ni kiki ya kuachia nyimbo, si ndio?
Sio kiki. Kwani pale kuna kiki gani imeandikwa?
Inasemekana, tunasoma comment za mashabiki zenu.
No, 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 no. Niliandika sijategemea ulichokifanya.
Okay.
That means sijategemea alivyo perform kwenye video yangu.
Na ikitokea.
But watu kwenye comment wameanza amefanya hivi, amefanya hivi. Si unajua wabongo.
Wakimtaka kama vile Vixen dada.
No, no. Sio video.
Pia tumeona ni Jamani.
Bye bye.